E bana, unaambiwa sasa hivi mchongo upo chini ya kizibo. Kizibo gani? Ni kizibo cha Castolite. Swali ni je,
Yeah.
uko tayari ku unlock?
Who is not ready ku unlock? Nani ambaye hayuko tayari ku unlock?
Simuoni, simuoni, hakika simuoni.
Kuna mtu ambaye hayuko tayari ku unlock kupata zawadi?
Nani asiyetaka pesa?
Kupata pesa hapo kwa hapo?
Sasampa?
Kupata surprise hapo kwa hapo?
No, simuoni asiye ready. Nadhani kila mtu yuko ready ku unlock.
Very ready, very ready.
Exactly. Kama uko ready ku unlock, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kununua Castolite, alafu ifungue au unlock, then kwenye kile kizibu angalia kodi ambayo ipo pale chini.
Sawa?
Hiyo kodi ni siri yako, fanya kuituma kwa SMS au message kwenda namba 15 42 1. Automatic utakuwa umeingia rasmi kwenye draw ya kila wiki.
Kwenye hiyo draw kila wiki kuna mshindi wa shilingi 100,000, kuna mshindi wa mmoja, kuna washindi wa shilingi 100,000.
Yeah. Sasa okay.
Hawa ni wako tofauti tofauti.
Ronda mli wengi. Yeah.
Lakini pia kuna mshindi mmoja shilingi 1,000,000.
Okay.
Lakini pia kuna wale washindi wa hapo kwa hapo.
Wanangu hao.
Jamani, endapo utabahatika basi unaweza ukabahatika kwenye papo kwa hapo, unaweza kubahatika kwenye 100,000, unaweza kubahatika kwenye 1,000,000.
Hawa watu wa bahati wanangu. Yeah.
Wewe kazi yako ni ku unlock to unlock, unlock.
Unlock. Kazi ni rahisi ku unlock. Swali ni je, unasubiri nini?
Je, we
Kama una cha kusubiri sasa hivi grab your Castolite, nenda kwa Mangi hapo chukua Castolite, alafu zingatia kodi iliyopo chini ya kizibo cha yangu, utanishukuru baadaye. Hiyo kodi itume kwenda namba 15 42 1. Vigezo na masharti vizingatie.
unaambiwa Castlelight ni extra cold refreshment.
Extra cold refreshment.
Jamani, haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18.
Tafadhali kistaarabu, of course.
Kunywa kistaarabu. Haya, tuunganishe duniani ndugu yangu.
Ustaarabu ndo kitu ambacho duniani pale kwa moto kiukweli.
Ai, ai. We.
Dunia inataka vitu vingi sana.
Kuna waka moto.
Of course dunia inataka vitu vingi na dunia inatoa nafasi ya watu kwa namna ambavyo wanataka, especially vijana.
Okay.
Exactly. Na dunia sasa hivi bwana ya utandawazi, globalization wenyewe wanasema, mambo ya mtandao, network inafanya vitu vingi sana vinatokea kwa mtu yoyote, umri yoyote.
Sawa?
Yaani unaweza kuwa sasa hivi ni kijana mdogo afu ukatengeneza mkwanja mrefu kupitia utandawazi.
Fresh kabisa. Yes.
Unaweza kuwa mtu mzima mzee, yaani watu wamesha kukatia tamaa kwamba huyu wa leo wa kesho, afu unatoboa.
Whoop. Kama yule mama ambaye anacheza nyimbo za Wizkid.
Umenielewa? Umenielewa sijui? Unaona usi mzee kabisa huyu, lakini mbona si vijana tunapambana hizo nafasi? No. Huu utandawazi bana upo fair kwa kila mtu. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unajaribu kutumia utandawazi, unachakata vipi akili yako hapo kichwani na ndo vitu vitatokea accordingly, au sio?
Hakika.
So, yeah.
Accordingly.
So duniani huko bwana Alesa, kinachoendelea sasa hivi ni kuhusu Rihanna. Rihanna bana, Rihanna anafanya maajabu tu kila siku mwenzenu.
Ana maajabu.
Yaani kila siku.
Riri.
Bad girl Riri, wewe unamjua Bad girl Riri bana, hivi tunavyokuambia sasa hivi, hivi tunavyokuambia sasa hivi.
Mama watatu haya kafanya nini? Hivyo unavyonieleza.
Exactly, amekuwa muda huu Rihanna amekuwa ni msanii wa kike mweusi wa kwanza ambaye tunavyoongea right now anamiliki au amejenga biashara kubwa mbili ambazo zina thamani ya billion dollars.
Muda huu huu.
Yani kila biashara ina thamani ya zaidi ya billion dollars. Hapo ni mikwanja mirefu naiongelea. Umeelewa? Ana biashara mbili hadi sasa hivi ambapo ni Fenty Beauty kwa watu wanaofuatilia mambo ya cosmetics, unajua vipodozi na nini nini nini, skin care.
Ndio.
Lakini pia ana bidhaa yake mpya hivi karibuni ameanzisha inaitwa Savage X Fenty. Hapo anadili na ringa ring, umeelewa?
Ndio.
Nguo hivi za ndani zaidi za wanawake, wanaume of course, lakini zaidi ya wanawake. Kwa hiyo hii kila biashara kwa sasa hivi kwa pamoja ukiziunganisha zina zaidi ya thamani ya dola bilioni 3 za Kimarekani.
Mama yangu.
Umeelewa?
Here, hama money.
Dola bilioni 3, sio
B. My baby bobu. B.
bilioni 3 ambayo tuiconvert kibongo bongo tunapanga hapa hadi Kigoma, inazunguka Mwanza, inarudi, yani kipanga bukubuku utenteni ni hela nyingi sana. Umenielewa?
Yeah.
Yeah, sasa issue ambayo inatokea au namna gani ameweza kufanikiwa kuwa na umiliki au kuanzisha biashara mbili.
Even the self-made billionaire.
Of course ni bilionea, ni bilionea.
Okay.
By the way, unajua Rihanna ndio alikuwa msanii wa kwanza wa kike kuwa bilionea mwaka 2021.
So.
Japo sasa hivi sio kwamba ndo msanii wa kike ambaye ni tajiri au ni bilionea mkubwa.
Pekee.
Hivi amekuja kupick kuna ni Taylor Swift. Taylor Swift sasa hivi ana utajiri wa dola bilioni 1.7.
Okay.
Rihanna yeye alikuwa na dola milioni 1.4. Umeelewa? Lakini yeye ndo alianza kuwa bilionea kabla ya Tyler mwaka 2021, akajiendea zake pale juu. Akakaa pale anapigwa na kiyoyozi juu, afu anasubiri wadada wengine waingie.
Safi. Waje.
Exactly. So sasa hivi Rihanna ana hiyo record ya kuwa msanii wa kike wa kwanza mweusi ambaye ameweza kuestablish, kuanzisha na anamiliki biashara kubwa mbili ambazo kwa pamoja zina thamani ya zaidi dola bilioni 3. Ni pesa nyingi sana, ni biashara kubwa sana. Ni kitu ambacho wanafanya madoni, wanajikusanya, wanainvest pamoja ili wa raise biashara ambayo itafikia thamani hiyo. Ila yeye bidada tu peke yake kutumia brand name ya baba yake, jina lake, yani unajua Fenty, na vitu vikatokea. So kwa yule ambaye labda anaweza akawa anajiuliza imekujaje, biashara yake ya kwanza, kampuni yake ya Fenty Beauty, ambayo hii hapa Fenty Beauty, unajua wenzetu wanavyofanya biashara, kampuni unaelewa, unaweza kuwa una idea, una kila kitu, lakini hauwezi kuanza kampuni peke yako. Ni lazima uwe na watu, ni lazima uwe na board members, ni lazima watu wawekeze, watu wawe na hisa na nini.
Hakika.
Na advantage kubwa ya kuwa mfanyabiashara ambaye unajulikana mwenye status kama ya Rihanna, maana yake ni kwamba unakuwa ni rahisi kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza kwenye idea na biashara yako. So Rihanna sasa hivi kwenye Fenty Beauty anamiliki 50%.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kabisa ni akifanyiki kitu bila sei yake, nusu kabisa ya hisa.
Na yenu. Alafu nyingine ndo amegawana gawana wengine.
Afu hizo nyingine ameshirikiana na kampuni kubwa sana ya burudani na urembo duniani inaitwa LVMH.
Okay.
Yeah, hii ni kampuni ya burudani na luxury. Maana yake hapo kwenye luxury kuna urembo, kuna yani unajielewa sijui.
Luxury za kila aina.
So unaweza kaona namna ambavyo amejiweka sehemu salama. Kwa hiyo unaambiwa kwa hii biashara yake ya Fenty Beauty yenyewe ina thamani ya dola bilioni 1 za Kimarekani hadi dola bilioni 2. Yuko hapa katikati. Kwa hiyo kama ni dola bilioni 2, kama ni 50-50, maana yake hata ikitokea cha kutokea, unajua dola bilioni 1 yake yani iko secure, iko pale. Yes, 50% bana, tunagawana nusu nusu.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Na kulikuwa kuna makadirio ya hii Fenty kwamba thamani yake inaenda kuwa ni zaidi ya bilioni 2.8, sio bilioni 2 tena pale ambapo watu wanajua siku zote.
Kila siku inakuwa.
Kwa hiyo unaweza ukafeel, na ukubwa wake ni mkubwa, mauzo yake pia yalipanda sana kwa mwaka 2024, mwaka jana, kwa mwaka jana tu alifanya mauzo ya dola milioni 450.
Sasa. Sawa.
Kwa hizo ni kutokana na ripoti za wawekezaji wake ambao wamewekeza wale LVMH, kampuni ya burudani na luxury. Kwa hiyo anafanya biashara, yuko vizuri, na hii anatumia nafasi yake vizuri ya namna ambavyo watu wanampenda, namna ambavyo watu wanamshabikia na vitu kama hivyo.
Safi.
So anabadilisha ile audience into money, vitu vinatokea, umeelewa?
Money. Oh yeah.
Sasa brand yake mpya ya Savage X Fenty ndio imekuja kumuongezea sasa thamani ya kwamba ameanzisha project nyingine, lakini hiyo project nyingine na yenyewe imepata wawekezaji, anafanya biashara pia, watu wanapenda bidhaa zake, to the point imekuwa na thamani kubwa hadi kufikia level ya ubilionea kwenye hiyo project moja tu, sio?
Sasa
Umeelewa? Ambapo pia naye kwenye Savage X Fenty naye anamiliki asilimia ngapi?
50.
Exactly, kama kawa, sio? Umeelewa?
Ana hamsini hamsini zake tu zimegawiwa.
Yeah, kama kawaida, lakini pia kuna watu wengine, wawekezaji wengine ambao amewekeza, wawekezaji makampuni makubwa.
Safi.
Kwa hiyo yanaifanya kampuni hiyo pia kuwa na thamani ya hadi dola bilioni 1. Na hii Savage X Fenty ni kwa ajili ya nguo za ndani, as I said exactly, na anafanya vizuri kinoma noma, na ni kitu ambacho ukiendelea kufanya poa, watu wanaendelea kufuatilia.
Yeah.
Lakini tu kuna concerns za watu wengi zimetokea kwa sababu unajua kuna taarifa kwamba hapa katikati mwaka 2024 23 kama Rihanna wanasema alishake kidogo kwenye bilioni yake, ilipungua kutoka dola bilioni 1.4 hadi dola bilioni 1 kutokana na soko pale katikati kidogo alikuwa limekaa vizuri.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo akapunguza mauzo. Na hii inatokeaje? Ni kwa sababu sasa hivi unaambiwa hawa celebrities ambao wanaingia kwenye biashara ya product wengi wanajikuta ile jina na ukubwa wa biashara promotion unakuwa ni mkubwa kuliko Stock kuliko bidhaa. Kwa hiyo anajikuta Rihanna watu wengi wanampenda, uhitaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wanadhani anauza sana, lakini kumbe ukirudi ndani hakuna stock, hakuna product ambazo inabidi ziwafikie watu.
Mauzo
Kwa hiyo kwa namna kama alishake, kwa hiyo ikapungua some points kwenye ubilionea wake, ila sasa hivi ameanza ku raise, ndio hivyo amefikia hadi kumiliki biashara mbili ambazo zote zina thamani ya billion dollars, kwa ujumla dola bilioni 3.
B B B B.
So kinachoangaliwa ni kwamba inabidi aongeze zaidi ubunifu pia, kwa sababu kila siku celebrities wanawaza mawazo mapya, soko linabadilika, utandawazi kama tulivyosema, watu wanakuwa wanakuja na products nyingine bora zaidi ya zile ambazo zipo kwenye soko ili wapate mtonyo na bei cheaper zaidi.
Soko linabadilika hakika. Na bei cheaper.
Thank you. Speaking of bei cheaper, nilikuwa naangalia brand ambayo ni product yenye pesa ndogo au thamani ndogo kutoka kwenye product za Rihanna inauzwa kama 28,000 hivi za Kitanzania. Yani hiyo ndio the cheapest product ambayo utakutana nayo kwenye hizi brand za nani?
Kasheti. Ukute nikanali kaliba mkaduchu au kashedi cha macho
Na thank you, lip balm. No, lip balm ndio ambayo ina thamani hiyo, ile the cheapest one, lakini zipo ambazo ni za thamani kubwa zaidi, lakini the cheapest price ambayo unaweza ukapata kwenye Fenty product ni 28,000, kama euro 16 fulani hivi ngapi, sijui umeelewa.
hiyo. Okay. 28K. Ah.
Kwa hiyo na hiyo pia inabadilika, na hiyo inabadilika lesa kutokana na currency changing rate ilivyo.
Eh.
Inawezekana leo hii euro moja ikawa ni hela kubwa zaidi, kwa hiyo ukajikuta unadondoka hadi 30,000, 30 na kitu fulani. Kwa ni kama unavyolipia Netflix ndio ambavyo unaweza ukanunua product moja ya bei ndogo zaidi kwa Rihanna. So unyama ndio uko hivyo.
Okay.
Rihanna anaendelea kuwakilisha vizuri ngozi nyeusi, na nadhani anawajibu vizuri mashabiki ambao wanahitaji album, mashabiki ambao wanahitaji muziki mpya kutoka kwake. Anapiga billions of money kwenye biashara. Alafu nataka tena aumize kichwa.
Naomba muunlock jamani, mpate hela za kwenda kununua hizo products za Rihanna jamani.
We. Hakuna namna.
Tafadhali sana.
Hakuna namna.
Naomba, naomba, naomba kina dada, my beautiful ladies jamani.
Noma. Na zina ubora product zake
Ninaamini zina ubora na ziko vizuri kwa sababu zimepata zile nyota zile zitakuwa nyota 5 kuna nyota 5 ambazo zimepata pale, inakuwa ni vizuri.
zote. Si ndio?
Sasa naomba nikupe mchongo mwingine, mchongo ambao utakufanya wewe upate hela zako za papo kwa hapo. Hizi Rihanna zisikuchanganye wala zisikutoe kwenye mfumo.
Si ndio?
Don't lose focus. Naomba nikwambie hivi, mchongo ni chini ya kizibo cha Castlite. Are you ready?
Watagwan. Bwana, mimi niko ready, niko ready, niko ready, niko tayari.
Are you ready? Back there, are you ready?
Niko tayari kwa niaba ya Kijenga, Kijenga. Unaambiwa kama upo tayari sasa hivi cha kufanya ni rahisi, nunua zako Castlite afu fungua kwenye kizibo chako pale, angalia kodi chini. Hiyo kodi ni siri yako Mnyamwezi. Tuma kwenye SMS kwenda namba 15 42 1. Automatic utakuwa umeingia kwenye draw ya kila wiki ya Castlite Unlock.
Nakwambia hivi, hiyo draw hiyo, kuna washindi wa shilingi 100,000, kuna mshindi mmoja wa shilingi 1,000,000, lakini kuna sampampa jamani, pesa za papo kwa hapo jamani, endapo utabahatika.
Sapampa.
Sasa za lip gloss ndo zinapatikana hapo.
Na bahati ni kitu rahisi sana. Unakaa karibu na bahari, unasubiri nini?
Jamani.
Kimbia baharini, oga, toa nuksi, kula bahati yako nzuri, afu endelea kuokota hizo sapampa za papo kwa papo kutoka Castlite Unlock.
Ai. Ai.
Cha kufanya, grab your Castlite, nenda kwa Mangi, go and grab it, nunua, alafu fungua unlock, zingatia kodi iliyopo chini ya kizibo, alafu tuma ile kodi kwenye namba 15421 and then zingatia vigezo na masharti.
Yeah. Castlite ni extra refreshment.
Extra cold refreshment.
Jamani, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Ye tafadhali kunywa kistaarabu, sema tujakwambia
Tafadhali kunywa kistaarabu. Sisi hapa tunaondoka. Leo ilikuwa ni nzuri sana, vina mezani.
kabisa.
Kesho itakuwa ni siku nyingine, itakuwa ni Thursday.
Yeah.
Thursday fulani hivi ya ku throw it back.
Noma.
Ngoma zitalia hapa jamani.
Kesho wanetu wa Grace Unlimited watakuja hapa.
Oh.
Tutapiga nao story, watuambie maandalizi ya mwisho yamekuaje, kwa sababu najua Ijumaa is around the corner man.
Ai, ai, ai.
Yeah, kwa hiyo wanakuja kutuweka sawa ili tujiandae.
Kesho naomba sana KG, kuna wimbo wangu nilikuwa nausikiliza kuanzia wiki hii imeanza, ni throwback AT na Malo.
Atarudisha mbali. When music was music.
Kila nachotaka mimi nikupe, naona moyo unauma, nafsi inaniuma, mami naona unarudisha nyuma, ila mimi nipo naona nakupenda bado nipo.
Hatari. Hatari.
Oh. Sasa basi, we hatari.
Asa eti si mtu mbaya kabisa.
Naomba nikwambie hivi, sisi tunaondoka. Endelea kuisikiliza Crown FM. Endelea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.